Yes, bana, imekuwa ni Jumatatu nzuri kabisa. Story ni nyingi sana za kimichezo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Clouds Digital, tunakwenda kupata story mbili tatu kutoka kwa mkongwe Amri Kiemba baada ya mechi za jana kupigwa, lakini pia mijadala ni mingi sana kunako mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Omar Mkoroine, nyuma ya kamera ni Hamisi Kopa. Mkongwe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tuko vizuri.
Taji upo ndugu yangu.
Weekend ilikuwa ya moto.
Weekend ilikuwa nzuri. Nadhani kuanzia saa 8 mpaka saa 3 usiku, saa 5 kwa weekend inaenda vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya michezo ya jana mijadala imekuwa ni mingi sana. Pengine watu wanajadili zaidi ya ule ushindi ambao Simba wameupata, lakini pia Young Africans wameupata. Tukianza na kile ambacho Simba jana amekipata pale Dodoma na mazingira ya mchezo yenyewe yalivyokuwa. Kocha Fadlu Davids anaendelea kufanikiwa kwenye maeneo ambayo kimsingi tulikuwa tunaamini anahitaji kuyafanyia kazi.
Yeah, nadhani anafanikiwa kwa maana anaitengeneza timu kukiendelea kukusanya alama tatu. Kwa hiyo unaona mwalimu anafanikiwa vitu vyote viwili, kwa sababu kwenye kutengeneza timu wakati mwingine unawezekana ukawa unapitia kipindi ambacho kukusanya alama tatu kwako inakuwa ni mtihani, lakini Fadlu anaendelea kuimarisha kikosi chake huku alama zile akizikusanya, na utamuona hata namna ambavyo anakuwa na timu yake inacheza ni akisha, yani hamna ile pressure ya kwamba wanahitaji kushinda kwa margin ya ngapi, hapana. Wakishakuwa tu wamepata uwezo wa kuongoza mechi, anajaribu kuangalia namna gani atakilinda kile kilichopo na kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo nadhani mwalimu anafanikiwa, na ukiona hata timu inavyocheza unaiona kila siku kuna mabadiliko yanapatikana.
Kwenye mchezo wake jana dhidi ya Dodoma alionekana kuanza na double striker kwa maana Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala, japokuwa ni kama haikuonekana kulipa kwa maana mpira kwenda nyavuni. Inawezekana ni staili ambayo inaweza kumlipa kwenye mechi nyingine, ama bado tunaona mazingira magumu kwa Steven Desse kuweza kupata nafasi kwenye squad ya Simba.
Nafasi ni kitu kingine, lakini jukumu ambalo unapewa ni kwa kiasi gani unalitekeleza. Mimi nadhani kuwa na washambuliaji wawili kwa kipindi kile cha kwanza, bado Simba ilionekana kuwa hatari kwenye eneo lao la ushambuliaji na ilionekana likiwa na nguvu. Mabadiliko yanakuja na function za mtu. Unaona alitoka Mukwala akaingia Awesu, ambao waoni kama wanashabiana, lakini Awesu aliingia kwa lengo la kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, lakini kuipa pia timu uwiano wakati timu inakuja kujilinda, kunakuwa na viungo ambao wako wengi wanaweza waka retreat nyuma na kuziba zile nafasi. Kwa hiyo mwalimu anatumia kulingana na mpango kazi. Mpango kazi wa kipindi cha kwanza hauwezi kusema ulifeli, ulienda vizuri na ilikuwa ni bado tu kuweza kukwamisha mpira nyavuni, lakini kipindi cha pili alibadilisha mpango kazi na ulionekana pia kuleta matunda, kwa maana timu ilishinda na kupata pointi 3.
Okay. Baada ya mchezo kumalizika, mjadala mkubwa ukawa ni aina ya goli ambalo Simba wamelipata, ni kama hata wachambuzi nao wamegawana upande. Kuna ambao wanaamini haikuwa penalty, kuna ambao wanaamini ilistahili kuwa penalty, wengine wanasema alianza kucheza mpira by then ndo akacheza miguu ya Shabalala. Jicho lako liliona kwenye mazingira gani?
Kwangu mimi naitafsiri kwamba mwamuzi alifanya maamuzi sahihi kulingana na tukio lilivyo. Unajua sio kwamba kwa sababu tu umecheza mpira basi unapaswa kumuumiza mwingine na ikawa sio kosa, kwa sababu kwanza nilicheza mpira. Ni natoa mfano hata ingekuwa sio eneo la box, umecheza mpira lakini umeenda umemkanyaga mtu na ameumia, mwamuzi hata anaweza kukupa hata kadi nyekundu, lakini ulianza kucheza mpira. Kwa hiyo kucheza mpira pekee haikupi kibali kwamba haupaswi kuadhibiwa, lakini pia unatakiwa kucheza mpira ukiangalia na afya ya mwenzio nayo ikoje. Kwa hiyo mwamuzi anaweza kutafsiri kama umetumia nguvu kupitiliza na akakuadhibu. Kwa hiyo nadhani na lile tukio ni sehemu ya mwamuzi kwenye kutafsiri yale matukio. Alitafsiri kama nguvu iliyotumika kwenye kuclear yule ilihatarisha pia usalama wa mtu mwingine, kwa sababu ni kweli umegusa mpira, lakini baada ya kugusa mpira
Umefanya contact imeonekana.
yeah, kwa hiyo kugusa mpira pekee si kigezo cha kufanya isiwe foul, na ndio maana wakati mwingine unaweza kuona mtu ameclear mpira vizuri, lakini wakati mguu unashuka ukashuka kwenye mwili wa mtu na akaadhibiwa kwa kosa la kumkanyaga mtu. Lakini kumbe kwa nini aliinua mguu? Aliinua mguu kwa ajili ya kupiga mpira. Je, wakati unashuka umeshukaje?
Umeshukaje?
Kwa hiyo pia ndio maana kwenye zile sheria namba 12 Pia kuna makosa ya kutumia nguvu kupitiliza. Lakini pia kuna ile kucheza, wanasema kucheza kwa kutokuwa makini. Yani
Na usalama wa mwenzako.
kwa kutokuwa makini pia unaadhibiwa tu kwa kutokuwa makini, kwamba umecheza tu lakini hukuwa makini na tukio ambalo linaenda kutukia. Kwa hiyo watu wameleta wanaoanisha tukio la kugusa mpira kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo wachezaji huwa wanagusa mpira. Mfano ukislide kwa kutumia ndani ya kwenye soli ya kiatu kwenda upande huu, ile ukienda ukimgusa mtu ni utakuwa umemuumiza kwa hali moja au nyingine. Lakini ukislide kwa nje kwenye sehemu ya kufungia kamba ukaugusa mpira baadaye akaja akajigonga, hauonekani kama umetumia nguvu kupitiliza. Kwa hiyo hizo ni tafsiri ambazo unaweza ukaziona na ndizo ambazo zilimuongoza mwamuzi kwa mimi na mtazamo wangu. Kwa hiyo nadhani mwamuzi alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikifanya bila kujali aligusa mpira au hakugusa.
Wakawa wanaifananisha na ile faulu ambayo ilicheza Che Malone kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Tripoli kule Tripoli Libya. Ni kama wakawa wanafananisha scenario, aliucheza mpira na wanairudisha na hii ya jana na kuhukumu kwamba huenda isingestahili kuwa penalty.
Yeah.
Wanaweza
Na ndio maana mimi hata ile ya Che Malone mimi kwangu ilikuwa ni penalty. Na ninaona ni Simba walipata bahati hawakuadhibiwa, lakini ukiangalia nguvu iliyotumika kwenye kucheza ule mpira, kwa sababu kwanza mtu alikuwa yupo karibu na Che Malone kuliko mpira. Kwa hiyo cha kwanza kilianza ni namna ya kutumia nguvu kumtoa yule mtu kwenye ile eneo then uweze kugusa mpira. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu tukio fulani alikuadhibiwa basi lile tukio lilikuwa sahihi. Lakini ukiangalia tukio lile pia mwamuzi angetoa penalty, hakuna malalamiko ambayo yangekuwepo dhidi ya kwamba Simba imeonewa Libya.
Okay.
Yeah.
Sasa. Na baada ya mchezo wa Yanga nao kumalizika, stori kubwa ni ushindi mwembamba ambao Young Africans wameupata baada ya pia ushindi wa bao 1-0 ambao waliupata dhidi ya Ken Gold. Inapaswa kuwa ajenda kwa namna ambavyo Yanga anacheza kutengeneza nafasi na nafasi ambazo wanazitumia.
Mimi nadhani kwa cha kwanza ni kwamba timu inashinda kwenye mazingira yoyote, ndivyo ambavyo timu ambayo inapaswa kuwa inagombea kitu mwisho wa msimu inapaswa kwenda hivyo, kwamba unashinda bila kujali mazingira ya mchezo yakoje. Lakini tukirudi kwenye kutumia nafasi, kwa sababu ni daraja ambalo Yanga wameshaliweka. Unajua kinachoihukumu Yanga kushinda goli moja ambayo sio issue kwa Simba ni kwa sababu Yanga kuna daraja walishaliweka na watu wana matarajio hayo. Sasa kuanzia mpaka wanakwenda mechi ya tatu bila watu kuona kile ambacho walikuwa wanakitarajia, lazima mijadala itaanza. Kwanza kwa sababu msimu uliopita walikuwa wanacheza wakiwa na mshambuliaji Mzize kwenye kikosi ambaye ndo alikuwa anapata nafasi, lakini na kina Guede ambao wao wanaamini hawakuwa washambuliaji wenye daraja linalowafaa kwa watu waliokuwa wanatazama kwa mlengo huo. Lakini baada ya ujio wa Dube waliona ni kama sasa tumeshapata ufunguo wa kufungulia zile kufuli ngumu ngumu. Lakini Dube amefika mpaka sasa hivi bado hajaonesha kujibu maswali ya wale wanayanga, lakini mfungaji bora wa msimu uliopita naye bado hajakuwa na msimu mzuri kwenye ligi, japo kimataifa amekuwa akionekana kwenye ubao ule wa kusoma magoli. Kwa hiyo huu mjadala unatengenezwa na Yanga wenyewe kwa daraja ambalo wametengeneza. Huwezi kuona mjadala huu kwa Simba kwa sababu kwa msimu uliopita na msimu huu watu wanawachukua kama ni sehemu ya mapitio yao ya kurejea kwenye kule ambako walikuwa. Kwa hiyo utaona hata namna ambavyo mechi zinachezwa. Simba anaongoza goli moja, anaingiza mabeki kwa ajili ya kuzuia. Yanga anaongoza goli moja, anaingiza washambuliaji kwa ile pressure ya kutaka magoli mengi. Kwa hiyo unaona si watu wanatengeneza mjadala, bali watu wanahoji standard ambayo Yanga waliseti.
Ni pressure ambayo wanaweza kwenda nayo na kupata kile ambacho labda walikuwa wanakiishi kwenye msimu uliopita.
Na wameshaingia kwenye pressure. Ukiangalia namna ambavyo timu inacheza ni kama yani goli moja pia kwa wanahisi kuna deni wanadaiwa. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa inapunguza ule umakini wa hizo nafasi kutumika. Lakini as long as timu inatengeneza nafasi, kuna mmoja siku atawakuta wameamka vizuri, atawarudisha mchezoni, kwa maana kwamba atafungwa goli nyingi na itakuwa labda inaweza ikaanzia hapo kwenye safari yao, kwa sababu inachoonekana ni ile sharpness tu ya finishing na ile accuracy ndo ambayo haijapatikana mbele ya goli, lakini nafasi bado timu inatengeneza. Kwa hiyo unaiona timu ikiwa na ubora ule ule, Kwenye kutengeneza hizo nafasi, lakini matumizi sasa ya wale watu zinakutwa na zile nafasi ndio zimekuwa hazitumiki, kitu ambacho kwa msimu uliopita walikuwa wanazitumia na ilitengeneza hofu. Lakini pia umeona mechi ya CBE zilitumika nafasi na wakashinda, japo hazikutengenezwa nafasi nyingi, lakini zile chache zilizotengenezwa zikazaa magoli 6, ambayo ukiangalia ni kama katika nafasi labda 10 imezaa magoli 6, lakini kwenye mechi za ligi wanatengeneza nafasi 5 wanafunga goli 1. Kwa hiyo unaweza kuona bado daraja la Yanga lipo, lakini kwa hii pressure ya kutaka kufunga magoli mengi unaona kama structure ya timu ina shake. Yaani jana Yanga wamecheza na KMC, Yanga wamepiga mashuti 10, KMC wamepiga mashuti 8. Kwa hiyo unaona yani wana pressure ya kwenda kufunga, lakini structure yao namna gani watajilinda inakuwa sasa inavurugika, kitu ambacho inawezekana wakikutana na timu ambayo nayo ina efficiency nzuri ya kufinishing, kama unaruhusu na wewe mashuti 10, 8 kwenye lango lako, huku wewe ukipiga matano target na mpinzani akipiga 4, inaonekana ni mechi ilikuwa ya Yanga, lakini ukija una takwimu unazikuta takwimu ni kama zinashabiana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mjadala hauzalishwi na watu, umezalishwa na standard ambayo Yanga waliseti.
Mkongwe, mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Bwana, tunamaliza hivyo na mkongwe Amri Kiemba kwenye kile ambacho Simba na Yanga jana wamekifanya. Simba anashinda goli moja away, lakini pia Yanga pia anashinda goli moja akiwa nyumbani. Wanachokijadili ama kinachojadiliwa mitandaoni ni zaidi ya ule ushindi ambao wameupata na matukio mengi sana ambayo kimsingi yameonekana kuteka headline kuna kwa mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Clouds Digital, nyuma ya kamera ni Hamisi Kopa. Kwa na siku njema.